Jina naitwa Cecilia Jeremia aka Ceci Mwasi Kitoko, natokea Uhuru FM na Uhuru Digital. Swali langu kwa mkurugenzi wa kampuni, nilikuwa najua tarehe 8 tunaenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani, na siku hii kwamba ni mantiki sana katika taifa letu na hususan katika swala hili la upakaji rangi. Tunajua wanawake ndio kila kitu, hasa katika matumizi ya nyumbani, kuweka nyumba nzuri na nini. Na kampuni mmewaangalia vipi hao wanawake katika kuadhimisha siku hii na hata wao?
Watazungumza, lakini hatuko kwa sababu ya kumkandamiza mtu, sio kwa sababu eti ni Diamond basi sasa ndio tukahukumu mtu. Hapana. Tunachotaka sisi Watanzania wafurahie ubora wa kitu chao na wakipate sahihi, lakini sio kutaka kumkandamiza mtu. So nafikiri watazungumzia hiyo vizuri. Na ikija katika swala la pale la, nashukuru kweli mimi napata support ya watu tofauti tofauti, na unajua uzuri wa kitu chenye kinachopendwa, yani kama mimi ninavyopendwa ndio Colour Paint inavyopendwa. Kwa hiyo sio kitu cha kutaka kwenda kutumia nguvu kama nakwambia aje utabidi uchukue hii rangi. Yaani ni kitu ambacho kinapendwa na kiangalia ukweli ndio uko hivyo. Kwa hiyo utaona tu mimi na system yangu na watu wangu ndio rangi tunazotumia, na utaona ukweli wake ndio uko hivyo. So huwezi kusema unataka kutumia nguvu kubwa kutaka kumconvince mtu kumwambia uongo na kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi. Na wakina dada wenyewe vitu vizuri wanavijua bwana. Kwani nafikiri walishikiwa fimbo kumpenda Diamond, walijua bwana huyu mtu hatari. Wanajua kabisa Colour Paint hatari.
Ndugu yangu Gabriel Kajela, afisa mauzo, naomba fresh. Labda Diamond, tuangalie lile swala la siku ya wanawake duniani. Kikampuni labda na Juliet anaweza akazungumzia, lakini binafsi je, siku ya wanawake duniani?
Siku ya wanawake duniani, kwanza kabisa ni kwa kuanzia nitoke nao mbali kidogo, nianze kwa kuwapongeza Wasafi Media. Kuna nyimbo wamefanya Superwoman ambayo imewashirikisha dada zetu tofauti tofauti, wasanii mbalimbali, na niwapongeze pia wasanii wenyewe kwa sababu ni adimu sana, ni ngumu sana kuwakutanisha wasanii tena wa kike ambao wote ni wasanii mahiri wakafanya kazi pamoja, kwa sababu wangeweza kuweka ego zao, labda mtu angesema mimi sifanyi kazi na fulani, lakini wamekutana kwa pamoja, wametengeneza nyimbo ya Superwoman. Hata ukiangalia ile video kuna sehemu nyingi zimepakwa rangi, na rangi tunazotumia za Colour Paint vile vile. Lakini pia tarehe 8 wanafanya shughuli pale Millennium Tower ambapo inakuwa wanakutana wakina dada tofauti tofauti, wakina mama tofauti tofauti. Lengo kuu ni kuzungumza na wanawake na wasichana, hususan hawa vijana wa sasa hivi, ni namna gani wanaweza kutumia nafasi walizokuwa nazo katika njia iliyokuwa chanya. Siku hizi tunaona vijana kwenye mitandao labda wanaitumia vibaya wengine. So kama msichana unawezaje kutumia usichana wako katika namna iliyokuwa nzuri? Na dada kauliza swali kwa sahihi pale la kwamba wanawake wao ndio kiukweli ndio wakaji nyumbani, ndio wapambaji wapenda kupamba. So pia katika siku hiyo kuna ushirikiano pia wa Colour Paint pia kutoka pale, kwa sababu kuna wakina mama tofauti tofauti pale ambao pia tutawakabidhi rangi kwenda kupamba katika nyumba zao pia. Lakini pia sio tu kuwakabidhi tu rangi, kutakuwa pia kuna mtaalamu wetu wa kuelekeza ni unawezaje kupamba nyumba yako. Unajua Colour Paint sisi licha tu kwamba tuna rangi, lakini pia lazima tukushauri. Inawezekana ukaja kununua rangi usipojua namna ya kuiweka, ukaonekana hujafanya chochote. Kutakuwa kuna mtaalamu wetu pale wa kuwashauri, kwa sababu kila season inavyoenda kuna season fulani, kama sasa hivi rangi zimeingia hizi ndio za Kinyamwezi. Ukipaka hivi sasa hivi ndio unakuwa mjanja. Kwa hiyo kutakuwa kuna mtaalamu wetu wa Colour Paint pale kuelekeza, lakini pia tutatoa baadhi ya rangi kwa kina mama na wasichana tofauti tofauti. Yeah, so tutakuwa tuna shughuli hiyo na nyingine ambazo zimeandaliwa pia na kampuni yenyewe ya Colour Paint. Anataka kujibu George Mendes.
Habari. Samahani, hili nadhani liko nje ya uwezo wa Diamond. Nikiwa kama kiongozi wa WCB naomba nilijibu kwa sababu Diamond ana brand ambazo anafanya nazo kazi ambazo ni competitor biashara zingine ambazo wengine wasanii wa WCB wanazifanyia kazi. Kama unaweza kufuatilia kidogo, mwaka jana kuna kinywaji Rayvanny alikuwa anafanya nacho. Kwa hiyo nadhani mngezingatia kufuata kumbukumbu kuliko kusema anamnyimia fulani kupata kazi. Nakumbuka hiyo kampuni ilikuwa inamhitaji Diamond, umeona, Lakini ikasema hapana, ngoja tuende na Rayvanny kwanza kwa sababu sisi tuna mkataba na mwingine. Kwa hiyo nadhani nikizingatiwa kwanza kumbukumbu kabla ya kusema kitu hicho. Nashukuru.
Asante, nashukuru sana.
Na kukazia tu kidogo hapo, unajua riziki ya mtu bwana huwezi kuifunga. Na uzuri wa kama record label, sisi jukumu letu tunafanya nao hawa wasanii, licha tu kwa empower, lakini biashara pia. Anapopata Rayvanny amepata Wasafi. So ni makampuni wao wenyewe ndio wanakuja wanaangalia kabla tunataka kufanya na huyu sasa hivi, baadaye tunataka kufanya na huyu, tunataka kufanya na huyu. Ingekuwa unakuta baadaye Diamond anatangaza eti soda tatu kwa wakati mmoja, na wao sio binafsi. Lakini sasa inakuwa bidhaa tofauti tofauti, na wao wenyewe ndio wanakuwa wanakuja wanachagua. Na kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa tunataka tuwaimarishe zaidi wasanii wetu, ili wawe na power zaidi ya kutangaza vitu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wana endorsement tofauti tofauti ambazo soon zitaanza pia kutangazwa. Na tunawakaribisha pia makampuni tofauti tofauti pia waje, ushaelewa, waje kutangaza. Wasanii sasa hivi tumebadilika, sio kama wasanii wa zamani, labda tulivyokuwaga zamani miaka ya nyuma. Hata mimi nilivyokuwa naanza pia labda tulikuwa tunaweza tukawa tunafanya vitu hatuko committed. Sasa hivi tuko committed, ukitupa bidhaa yako tunaitangaza kweli kweli na watu wanatupenda, wanatusikiliza na tutafikisha ujumbe ambao tunataka kuufikisha, ambao wakati mwingine unaweza kutumia radio au TV na kadhalika, lakini sisi pia ni kama radio na TV ambao tunasikiliza na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukituletea bidhaa yako tutakufikishia ujumbe wako. So watu pia makampuni mengine yaje, kuna watu tofauti tofauti ofisini wafanya nao kazi.